Nimeongea naye, nimemwambia afute.
Nisikilize kwanza. Nisikilize bro.
Tulia babu, tulia babu, tulia babu.
Nisikilize. Nisikilize kwanza Naomba tuongee tu.
Hebu wewe tulia, tulia babu, tulia babu. Wewe kaa pale, kaa pale. Hivi
Naomba tuongee tuelewane, sawa?
Nimemwambia, mimi
Naomba tuongee tuelewane.
umemwambia nini?
Umeelewa?
nimemwambia afute.
Oya, futa, futa mwanangu, futa.
Bro, naomba unisikilize.
Nimemwambia.
Eyo, mimi naitwa Ken TZ, Kenny Mtanzania, kama kawa kama dawa. Nipo na mwanadada hapa jamani, ambaye tunaendelea naye na kisanga chake ambacho sijajua leo amekuja na nini, maana tulivyokuwa tumepanga naona amekuja tofauti. Tulikuwa tumepanga kwamba mimi nitampitia sehemu alafu twende kule kwa mwanaume wake tukaendelea kumalizia ule mchakato ambao tulianza nao kuhusu kujua mwanaume wake ana shida gani. Nashangaa yeye ndo kanipigia simu, yuko faster sana, yani yuko juu. Ken, nakuomba usitoke ofisini Ken, nakuomba nakuja hapo. Yaani siamini kilichotokea Ken, naomba nije hapo. Sasa mimi mwenyewe sijaelewa amekutwa na nini. Umeona? Kwa hiyo naomba tumsikilize tujue amekutwa na nini. Dadangu karibu niweze kujua umekutwa na nini kwanza, maana simu zako zimekuwa za ghafla sana, simu nyingi, shida ni nini?
Asante. Mi nimekupigia simu kulingana na ile posti ambayo umeiposti. Mtu wangu ameiona na amepanic sana sana sana. Kwa hiyo mimi niko hapa nimekuja kukuomba tu uifute, kwa sababu kaishaniambia tayari kwamba namdhalilisha. Namdhalilisha kwa marafiki zake, watu wake wa karibu wanaomfahamu. Yaani namdhalilisha, ni amepaniki kiasi kwamba ugomvi umekuwa ni mkubwa sana.
Kwa kutanguliza kwanza, kuifuta ni uongo, mimi siwezi kuifuta video.
Mimi nakuomba futa Kenny, please. Yaani niko chini ya miguu yako, kwa sababu usipofuta ile video ina maana wewe mahusiano yangu mimi yanakuwa hatarini, na ameniambia kwamba kama isipofutwa video mimi na yeye ndo tutakuwa tumeishia hapo, kwa sababu anacho complain yeye ni kwamba nimemdhalilisha. Kwa nini nimuongelee na hali ya kuwa hapa tu tuko kwenye mahusiano? Anasema je, nikikuoa itakuwaje? Kwa mimi nakuomba tafadhali sana.
Okay, mimi ni ambacho nilikuwa naomba ni kwamba kwanza ingewezekana nikutane naye. Umeona, na ni bora alivyoiona ile video ili nijue kwamba hata tukionana naye najua mwanzo wa kuongea naye naongea naye vipi.
Mimi nimemwambia ngoja nikaongee na yule mtu aliyoiposti, na akaniahidi kwamba anakuja huku huku kwenye kipindi.
Anakuja huku huku. Umeongea naye akakwambia anakuja yeye huku.
Mimi nimeongea naye akasema anakuja.
Basi sawa, mimi naomba
Lakini samahani, mimi naomba kabla hajafika kute ushaifuta. Yaani nakuomba kabisa.
kusema ukweli siwezi kuifuta ile video kwa sababu mimi nafanya kipindi kwa ajili ya mafunzo ya watu, watu wajifunze.
Sawa, naelewa unafanya kwa ajili ya mafunzo ya watu, lakini unahatarisha mahusiano yangu. Mimi nilikuja kueleza, sikutegemea kwamba lingetokea hili ambalo limetokea. Yaani mimi nilijua nimekuja hapa kuelezea kwamba kuyaweka mahusiano yangu kuwa salama, lakini badala ya kuwa salama ndo kwanza anaenda kuharibika.
Hapana, I mean kwamba nachoweza kusema kwamba ni mwanaume wako tu ni hasira, ila mimi naamini nikiwa sema anakuja, mimi nikionana naye na nikiongea naye, umeona, atanielewa na naamini hili swala nitaliweka sawa.
Kasema anakuja ndio. Sidhani. Wewe ni yaani wewe unaongea kwa sababu hujui namna gani alivyo paniki. Yaani hujui hasira alionayo. Anaweza akanipiga hata hapa.
Amekupiga?
Hajanipiga lakini anaweza akanipiga.
Hapana, mimi nachoweza, yaani kama labda kama atashindwa kuja hapa, ila kama ataweza kuja hapa ofisini tukakaa tukaongea, naamini hili swala litaisha. Umeona, na atakusamehe na ndoa yako itakuwa sawa.
Sina imani Kenny. Ndoa yangu naona kabisa inaenda kuvunjika, mahusiano yangu.
Wewe si unaniamini mimi?
Na kuamini, na mimi sikutegemea kama angefikia huku.
Hiki kitu nimekifanya mimi ndo sababu ya yeye kuona, japo kwamba hii swala umelileta wewe mezani. Kwa kama unaniamini mimi, basi mimi naomba huyo mwanaume wako akija, naomba uache mimi niongee naye. Sawa? Mimi naongea naye na ili swala na kuahidi nitaliweka sawa. Hata aje yupo kwenye motion gani au ana hasira,
Nihakikishie mimi nisije nikapigwa hapa.
huwezi kupigwa.
Kumbuka yule ndo mtu ambaye ananiweka mimi mjini. Anafanya kila kitu, yani anacheza pati ya mzee wangu. Si unanielewa?
Mimi naelewa na najua ni mtu, yani ni jinsi gani alivyo muhimu sana kwako. Si unanielewa? Kwa hiyo naelewa ni jinsi gani alivyo muhimu kwako, na hata mimi nisingependa wewe umpoteze, kwa sababu unaishi kupitia yeye, ndo anakugharamikia.
Nakuelewa.
Ulisema kwamba akakufungulia biashara na kulipia kodi. Kwa mimi sitaki niwe sababu ya kukuharibia wewe maisha yako.
Anafanya kila kitu yani.
Si unaelewa? Kwa kama mimi ndo sababu ya yeye kuona hizi video na kaziona kwenye akaunti yangu, basi mimi nakuahidi kwamba mimi nitakuwa sababu. Umeona? Na kama ana tatizo basi unaenda kulijua leo. Yaani kama kweli anakuja basi unaenda kulijua tatizo lake leo. Umeona? Wewe ngoja tumsubiri aje. Sawa? Si amesema anakuja?
Sawa.
Ngoja tumsubiri aje.
Kaniambia hivyo.
Wewe cool down, kuwa mpole, punguza pressure. Hiyo monga ulokuja nayo, kuwa mpole, ngoja tumsubiri aje. Si unanielewa? Okay, poa. Kata video taidi.
Hey, halo.
Halo.
Nilishafika, niko nje hapo.
Aya, ingia ndani.
Mwamba mbona kama pumzi inamtoka alafu sema fresh. Wewe naomba akija, sawa? Wewe kuwa mpole. Sawa? Wewe kuwa mpole. Kamkubwa bana, karibu bana.
Ushaongea na huyo? Mmefuta clip.
Bro, nisikilize kwanza.
Mimi nimeongea naye.
Nisikilize kwanza.
Umeongea na nini?
Nimeongea naye, nimemwambia
Nisikilize kwanza.
Oya, oya,
afute.
Nisikilize bro.
tulia babu, tulia babu, tulia babu.
Nisikilize. Nisikilize kwanza.
Hebu oya, tulia, tulia babu, tulia babu.
Naomba tuongee tu.
Oya, kaa pale, kaa pale. Hivi
Naomba tuongee tuelewane, sawa?
Nimemwambia, mimi
Naomba tuongee tuelewane.
umemwambia nini?
Unaelewa?
nimemwambia afute.
Umeona? Bro, naomba unisikilize.
Oya, futa, futa mwanangu, futa.
Nimemwambia.
Futa mwanangu, futa.
Nisikilize basi. Video mimi nitaifuta.
Hivi wewe una akili kweli?
Oh, nisikilize.
Una akili timamu?
Oh, wewe tulia, tulia sawa, tulia hapa hapa.
Eh? Yaani mambo ya mahusiano wewe unaweka public, una akili kweli wewe?
Sikujua mimi kama angekuwa haya.
Eh?
Bro. Nisikilize, no.
Oya, mwanangu.
No, kupigana bro. Nisikilize basi.
Nisikilize, nisikilize mwanangu.
Yes.
Oya, oya.
Najua una sheria, sawa, nisikilize.
Oya, oya, oya. Oya, sikiliza mwanangu, sikiliza.
Mimi najua ni mke wako, si ndio?
Hizo drama mimi sizipendi.
Sawa.
Sikiliza, njoo hapa.
Nisikilize, nisikilize basi mwanangu.
Hivi wewe una yaani mambo ya private, mambo ya siri unakuja kuweka hadharani.
No, nisamehe.
Bro, nisikilize. Mimi najua sawa, huyu ni mwanamke wako. Ila kumbuka pia kwamba mimi hapa ni ofisini kwangu.
Hivi unajua mimi nimefezeka kiasi gani? Unaelewa?
Najua, na ndio maana mimi nimemwambia mwambie aje ili tuongee.
Unajua kama kalifedhesha wewe?
Nahitaji tuongee kama wanaume ili tuliweke sawa. Unaelewa?
Oya.
Nisikilize bro, nisikilize. Mimi naomba umsamehe kwanza mwanamke.
Sikiliza mwanangu, sikiliza, sikiliza.
Mimi nakusikiliza.
Oya, mimi nitakuja kuvunja ujue hiyo.
Mimi nakusikiliza. Hapana, naomba tuheshimiane kwanza.
Naomba ufute hapa.
Mimi ni ofisini kwangu.
Naomba ufute. Futa mwanangu hii clip, futa.
Wewe kaa hapa, kaa hapa.
Yaani usipofuta hii clip, msiposhirikiana kufuta hii clip, utamsababisha mwenzio.
Sawa, wewe kaa hapa. Bro, mimi kila kitu kitaenda sawa. Okay, poa.
Nisikilize, nisikilize.
Mimi
Utamsababisha mwenzio mahusiano yetu mimi na wewe basi.
video naifuta.
Kwa sababu siwezi kuendelea mimi kufedheka. Kwa sababu mimi nini?
Kaka, hauna kosa. Ndio maana nimesemaje, naomba uje tuongee. Sawa?
Kwa mwanangu, nyinyi huwaga mnaanzisha hizo TV zenu, hizo media zenu za uchwala, su media gani za kipumbavu hizi, ili kuja kuwafedhesha watu, kujua watu siri zao, si ndio hivyo?
Kaka.
Wewe una akili timamu kabisa, mwanaume mwenzangu kabisa.
Mimi mwanangu, mimi na akili timamu.
Unajua mwanaume kama mimi.
Sawa, mimi na akili timamu, sawa. Na ndio maana nimesemaje, naomba uje tuongee yaishe. Si unaelewa? Mimi naomba ile swala bro, nakuheshimu.
Oya, usipofuta. Oya, mimi navunja. Mimi navunja nakwambia.
Bro, nakuheshimu.
Nakwambia navunja mwanangu.
Nakuheshimu.
Navunja ujue hiyo.
Nakuheshimu bro, nakuheshimu. Si unaelewa?
Navunja hii mimi ujue.
Mimi nataka ile swala tuliweke sawa.
Naomba ufute. Naomba ufute mwanangu, naomba futa futa.
Okay, basi poa, nafuta basi kwa kuongea mimi na wewe. Siwezi kufuta kwa design hiyo.
Mwanangu, unajua mimi nimefezeka.
Eh?
Nimefezeka.
Mimi naelewa. Umeona?
Kwani shida mimi kukupenda au shida ni nini?
No, hapana, no baby.
Naomba ukae hapo. Nisikilize basi, naomba ukae hapo. Sawa, naomba ukae hapo. Kaa hapo, alafu mimi nimekwambia kuwa mpole, nataka tuongee yaishe. Si unanielewa? Bro, tuliza mkali.
Oya, naomba ufute. Mimi ugomvi mimi na wewe.
Tuliza mkali.
Naomba futa, shusha hiyo clip uliyopandisha.
Umeona?
Kwa sababu naona inakupa maslahi wewe alafu mimi nimefezeka.
Bro, video mimi nafuta.
Kwa hiyo wewe unaona ni faida labda kufanya hivyo, sio?
Si unanielewa?
Kwa hiyo unataka kila kitu chako kiwe kwenye media, sio?
Hapana, hapana.
Wewe unahisi inakusaidia nini kwenye maisha yako?
Nisikilize bro. Bro, si umefika hapa nataka tuongee.
Eh?
Eh?
Baby, I'm sorry.
Unataka mimi nifanye nini?
Si unaelewa?
Eh? Unataka mimi nifanye nini? Eh?
No, nisikilize basi bro, nisikilize.
Wewe sikiliza bwana, nisikilize.
Nisikilize.
Nisikilize baba.
Nisikilize, sawa?
Hiyo media mimi nitakuja kuharibu ujue.
Wewe ushafika hapa kwa tulia tuongee vizuri. Umeona? Huyu mwanamke mimi huwezi kumpiga hapa ofisini kwangu.
Naongea nini mwanangu?
Yaani huo ndio kweli.
Yaani tunaongea mimi, tunazungumza mimi na wewe na kati tayari clip yangu mimi iko hewani. Ni upuuzi.
Unabidi ongee na mimi sasa ili nishushe hiyo clip.
Kwa
Si unanielewa? Kwa hiyo ukianzisha tena vurugu tutakuwa tuelewani. Kaa hapa tuongee tujue tunafanyaje.
hiyo mnazalisha maudhui ya kuingiza nyinyi faida afu mimi nafedheka, sio?
Unaelewa? Nisikilize kwanza. Wewe unataka tuifute? Eh?
Futa.
Yule alipata chakula, huyu alipata Nisikilize basi.
Babu, naomba ufute mwanangu, naomba ufute. Wewe mimi nitafumua ujue hiyo.
Huyu pia ana haki ya kutaka kujua matatizo yako, si unanielewa?
Mimi tatizo gani?
Huyu ana haki ya kutaka kujua matatizo yako wewe, si unanielewa? Na ndio maana alifika hapa ili apate msaada. Sasa ukija kwa ukali huo,
Kwa ngoja subiri. Kwa hiyo kaja kwako wewe kuripoti matatizo yangu, wewe ni daktari, pengine alivyokuja kukwambia zile habari mimi zimezagaa mitandaoni.
eh?
Zinanifedhesha mimi. Wewe ni daktari?
Bro, naomba ukae hapa, bro, naomba ukae hapa.
Subiri, wewe ni daktari?
Nisikilize basi kwanza. Naomba ukae hapa.
Wewe ni daktari au?
Naomba ukae hapa tuongee vizuri.
Wewe ni nani?
Eh?
Wewe ni nani?
Bro, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Kaa hapa. Kaa hapa. Naomba tuongee kama wanaume. Nakuomba bro, nakuomba. Nakuomba mwanangu. Kaa hapa tuongee. Njoo kae hapa tuongee. No, usifanye chochote. Nakuomba usifanye chochote. Si unaelewa?
Mwanangu, hebu naomba futa hiyo clip.
Mimi video nitaifuta.
Of course, okay. Na relax.
Sawa.
Lengo langu mimi ifutwe hii clip kwa sababu kadiri ninavyoendelea kukaa kule mimi inanifedhesha. Hivi unajua mwanangu mimi nadhalilika kiasi gani? Babu, hebu vaa vitu vyangu. Alafu mtu ahadisie zile story. Kwa hiyo inaonekana mimi sijui yaani inaonekana kamera labda mimi sijui sina nguvu za kiume. Ah, come on.
Bro, nisikilize. Bro, mimi nakuelewa, nakuelewa unachokipitia. Lakini umeona hata yule pia mwanamke alikuwa na haki.
Hamna.
Unaelewa? Na ni bora ulivyokuja ili kwamba umjibu vizuri sasa. Changamoto ilikuwa ni nini? Wewe video umeiona? Video umeambiwa?
Hivi ulifikiria nini kufanya vile vitu? Ulifikiria nini kuzungumza haya mambo? Kwa hiyo ukaona huu ndio utatuzi kwako. Wewe afu mimi naongea nawe juu nijibu juu.
Mimi huo ugomvi ndio siutaki. Yaani huo ugomvi ndio siutaki.
Wewe unanichukuliaje mimi wewe? Hivi unanichukuliaje mimi?
Si unaelewa?
Eh? Unanichukuliaje eti?
Baby, nisamehe.
Nini sijafanya kwako?
Kila kitu unafanya.
Sasa shida nini? Kilichokuleta huku ni nini?
Nisamehe tu.
Hey? I see.
Bro, bro.
Da. Hao ndo niliambiwa.
Mimi namwambia msamaha, naomba msamaha.
Okay, no, hakuna. Hao ndo wanawake ambao niliwahi kuwasikiaga kwamba wanavunjaga mahusiano yao ndoa yao kwa mikono yao mwenyewe. Ndio hii.
No baby.
Huyu anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Hapana, hapana.
Kabisa.
Lakini hakuwa na nia mbaya, sawa? Mimi naamini wewe kufika hapa, yeye atakuja kulijua tatizo lilikuwa ni nini. Na mimi naamini hapa utamjibu ukweli. Si ndio?
Au kwa sababu labda hatujafunga ndoa sijui labda sio wananchi, sio wanachukuliaje sio da.
Hapana baby.
Bro, mimi samani lakini nakuomba upunguze munkari. Tuongee hata maswali mawili matatu, tuliweke ili swali sawa, kila kitu kiende sawa.
Of course labda tungekuwa tunazungumza hivi vitu ungekuwa umeshaifuta hii angalau. Hebu nisikilize.
Mimi video nitafuta.
Mimi mwanaume mwenzio mwanangu.
Video nitafuta. Sawa, mimi video nitafuta sure. Mimi video nitafuta. Si unaelewa? Dada, kuwa na amani, sawa? Mimi naamini tutaongea hili swala litakuwa sawa na hii video mimi nitaifuta. Si unanielewa?
Sawa.
Mkubwa. Da. Kaka, punguza kwanza pressure mwanangu, tuongee ili tuelewane.
Wewe mimi nakusikia mwanangu, nakusikia mwanangu, nakusikia babu. Wewe zungumza, lakini mimi nachotaka tu, yaani nimetii kukusikiliza, nataka hii video ifutwe. Na of course nimekuja kwenye ofisi yako. Naona wanaendelea kurekodi. Sasa
Kaka, sisi kurekodi kwetu sio kwamba tuna post, no.
wewe mwanangu, nikiona na hii imepanda, wewe mimi nitakufungulia mashtaka mwanangu, nakwambia nitakufungulia mashtaka.
Bro, mimi hii video haipostiwi.
Mimi nakupeleka mahakamani kwa sababu unafanya vitu bila ridhaa yangu. Wewe inakuingiza faida, mimi naniingiza impact gani?
Sawa. Nisikilize basi, nisikilize sawa. Hii video haipostiwi. Sema tu kwamba sisi kurekodi pia kuna sometimes tunahitaji ushahidi. Umeona kama hivi unaweza ukaja ukasema kwamba lilitokea baya.
Wewe mwanangu, mbona unarekodi? Mwanangu anarekodi inakuaje babu?
Umeona?
Hivi vitu vinakuaje? Oya babu.
Oya mwanangu, relax, relax, relax mwanangu.
Babu. Sikiliza mwanangu. Yaani mwanangu unarekodi. Oya mwanangu. Babu angeshusha kwanza.
Oya nisikilize, nisikilize.
Sasa anarekodi. Kwani hatuwezi kuzungumza bila kurekodiwa babu?
Basi sawa mwanangu, wewe relax basi mwanangu, tuongee basi.
Hatuwezi kurekodiwa bila kurekodi babu.
Okay basi poa, kaa tuongee. Kaa tuongee mwanangu. Mbona si wanaume ndugu yangu, tuongee yaishe.
Sasa mwanangu hii nayo inarekodiwa itakuwaje babu?
Sawa, hii haiwezi kupostiwa, sawa inarekodiwa lakini haipostiwi. Si unaelewa? Si sometimes hapa ni lazima turekodi kwa sababu tunataka ushahidi. Unaelewa? Unaweza kusema kwamba nilienda pale wakanipiga. Kumbe hata tukukugusa.
Mimi nakwambiaje mwanangu? Mimi nakushtaki. Nikiona na hii imepandishwa nakushtaki.
Hii video.
Na kweli nakushtaki. Nakwambia kweli kabisa, mimi nakufungulia mashtaka kwa sababu unafanya vitu bila ridhaa yangu. Nakwambia kweli kabisa. Sio umenielewa? Hivi TV vyenu mchwala mchwala sio TV gani hivyo? Oya mwanangu. Mwanangu. Mimi si mtu mzuri mwanangu, nakwambia kabisa yani. Nimekubali tu kusikiliza hapa kwa sababu nataka huu ujinga wako ufute.
Sawa bro.
Ah, niambie basi, niambie faster.
Naomba tuongee tu.
Niambie faster tufute, mimi niondoke zangu.
Mimi na hatuwezi tukaongea tukiwa kwenye mudi hiyo, yani kwamba nataka urelax, alafu tuongee kwa sababu ili swala la kwako la kufuta lishaisha.
Sina muda. Mimi nimekuelewa mwanangu, twende mwanangu, twende basi, ongea basi babu.
Mimi video naifuta. Sawa, ila pia nataka tulimalize na hili la huyu mwanamke.
Wewe mwanangu achana naye huyo, wewe nikwambia futa. Huyu mimi nitaenda kumalizana naye nyumbani. Mimi shida yangu nimekuja hapa ifutwe. Huyu mimi nitaenda kumalizana naye.
Nisikilize, kesi imeanzia hapa. Sawa, kesi imeanzia hapa.
Wewe mwanangu vipi, mbona unasogeza kamera yako babu, inakuaje babu wewe?
Si unaelewa? Kesi Kesi si imeanzia hapa.
Wewe vipi babu? Acha mambo yako ya kijinga ya bwana.
Sawa.
Wewe mimi nitakuja kumtukana ujue huyo huyo.
Nisikilize basi, au usimtukane, sio vizuri usimtukane. Naomba tuongee mimi na wewe tuelewane. Huyu pia anataka kujua, si umeelewa? Kwa mimi nataka yote yaishe hapa.
Ah, niambie. Ah, niambie.
Umeona? Kama ulivyoona ndugu yangu, mwanamke alikuja hapa kwa kudai kwamba ni kweli unamhudumia, unampenda, lakini yeye umeona anachotaka kujua ni kuhusu wewe na yeye kwenye hatima ya tendo. Huyu ni mwanamke anasema anakula anashiba, si ndio? Na kama unavyomuona ni mwanamke ambao watu wengi wanampenda, wanamtamani. Anatamani naye kufanya hicho kitu na mwanaume anayempenda. Lakini almost zaidi ya miezi 6 kaka. Unaelewa?
Si.
Unamfanya yeye anakula anashiba, anapendeza. Umeona? Anapata nguvu, anapata power. Kwa nini unashindwa kumfanyia vile anavyotaka kwanza? Tuanzie hapo.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua wanawake hawa mimi sijui si wana akili gani. Na sijui kwenye akili zao, sijui ndo walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, yaani hata sielewi wanataka nini. Unajua mpaka saizi hawajui wanataka nini. Sawa? Kwa sababu tayari kisha nika wazi, taarifa zangu zishaanza kuonekana zinaruka mtandaoni.
Ndio.
Si kishanidhalilisha. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Umeelewa eh?
Ndio.
Labda yeye alivyochukulia ukihudumiwa basi unakutana na huyu mwanamke unatumika, unakutana na huyu mwanaume unatumika, unaendelea kutumika. Mimi si hivyo mzee. Mimi nilikuwa nafuata prosesi. Of course namgaramia na namjali kama mke wangu, lakini lengo langu nataka mpaka nifikie kipindi tunafunga ndoa na maliza taratibu zote za kwao, ndipo tuanze kufanya hiki kitu. Sasa sijajua wanawake sasa hivi wanachukuliaje, labda kaona labda kuna tofauti, sijui hapa imekaaje.
Lakini alishawahi kukuuliza kuhusu hilo swala kwamba kwa nini haumwambii kwamba unamhitaji? Alishawahi kukuuliza kwamba baby, mbona hivi haunihitaji? Yaani kwamba unaonekana hauna hamu na mimi. Alishawahi kukuambia hicho kitu au hamjawahi kuongea tu kaamua yeye mwenyewe kukileta huko?
Kwani wewe yaani wewe shida yako kubwa ni nini mpaka umekuja huko kuongea uchafu?
Mwambie ukweli sasa. Umeona, mimi nipo hapa katikati yenu. Mimi nahitaji kwamba ili swala lenu liishe. Mimi nipo hapa katikati, nipo upande wako, nipo upande wako.
Wewe mimi nakuuliza, yani shida yako ilikuwa ni nini? Shida yako ni tendo, shida yako ni nini? Wewe nijibu basi.
Ongea, usiogope. Be free.
Wewe mwanangu sikiliza. Futa clip mimi niondoke. Wewe mimi nimekuuliza wewe, nimekuuliza jibu basi.
Jibu basi mambo yaishe.
Kilichokuleta huku ni tendo ni nini?
Unaelewa? Wewe ni kitu gani ambacho unataka kwako?
Sema basi.
Okay, anakuhudumia, wewe unataka nini?
Nini?
Mwambie kitu ambacho ulikuja kuniambia. Unaelewa? Bwana, mimi nataka sipati kitu fulani.
Eh?
Unaelewa?
Sasa mbona jibu? Nimekuuliza ni tendo ni nini? Eh? Wewe mwanangu, mimi naomba futa clip niondoke. Nafikiri nimeshakuwa mnyenyekevu kwako. Muda mwingi nakulazimisha. Si ndio hivyo? Nimekubali kwa ujio kwenye kipindi chako hiki cha kipuzi puzi, ili mradi tunataka hii clip ifute.
Dada, si unaomba Aisha lakini?
Sasa
Naomba yaishe.
Unaomba Aisha. Basi sawa, ongea. Mimi amekuuliza wewe unataka nini, kitu gani ambacho upati kwenye mahusiano yenu?
Jibu swali basi.
Ni pale mimi kuna wakati nakwambiaga na nimekumisi, lakini unakuwaga hata unisikilizi.
Nini? Kwa hiyo I see. Unasema mimi sikusikilizi, sio? Kwa hiyo umeona utatuzi wa hili swala kuja kwenye media, sio?
Hapana, mimi nilitaka tu akuite labda ajaribu kukuuliza, wewe unaweza ukamwambia.
Kwa hiyo kuja kuniuliza kwenye kipindi inaonekana, sio?
Mimi sikujua kama angeposti.
Eh?
Sikujua kama angeposti.
Kwa hiyo unatoka kule mtaani mpaka unakuja hapa kwenye hii media, hujui kabisa hii media watu wanapost, hujui.
Mimi sikujua na sikumwambia aposti.
Kwa hiyo ina maana wewe ulikosa rafiki, ulikosa hata mkubwa kwako umshirikishe mahusiano yetu jinsi yanavyoendelea. Ulishindwa kumpata huyo mtu mpaka ukaja kwenye media ili nionekane mimi nidhalilike.
Kaka, mimi naomba hilo swali nilijibu mimi kuhusu swala la media. Almost, I'm sorry, naomba usipanic, naomba tuelewane, sawa? Mimi waga nafanyaga hivi vitu na wasaidia watu wengi, kwa na yeye pia aliona ni sehemu sahihi. Na sio kwamba aliona, hii pia ni sehemu sahihi. Umeona kama hivi tayari alishajua, na kama yeye atakuwa anakosa basi atajua kosa lake liko wapi. Umeelewa? Sio, umeelewa kama mkubwa? Umeona? Kwa hiyo usimlaumu yeye kwamba amekuja kwenye Media kuliweka wazi. Hii ni sehemu ambayo watu wanapataga utatuzi mkubwa zaidi hata hii changamoto iliyotokea.
Kwa hiyo kimfano nikikwambia mimi na shida nguvu za kiume utanisaidia? Utanitibu?
Of course. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafanya hizo kazi, mimi nitakuconnect na watu ambao wana deal na hizo changamoto. Ni swala tu la wewe kukubali na kujiweka sawa, bwana, mimi kweli sifanyi kitu kwa sababu na changamoto hii na hii na hii.
Kwani ukifuata hata misingi ya dini inasemaje? Huyu mimi sijamuoa bado, sijafunga naye ndoa.
Ndio.
Kutokutana naye kimwili ni kosa?
Sio kosa.
Eh?
Sio kosa.
Unaonaje kwenye misingi ya dini? Sijafuata haki?
Binafsi mimi naweza kusema kwamba umefuata haki, lakini kwenye maisha sasa hivi kuna yale mazoea ambayo mtu amejizoesha.
Eh. Eh.
Hebu imagine umempangia mwanamke nyumba, sio chumba.
Eh.
Umempangia nyumba, umemfungulia biashara.
Eh.
Sio, unanielewa?
Mhm.
Unampelekea huduma na matumizi mbalimbali.
Eh.
Sio, unaelewa?
Eh.
Alafu wewe unakuja kwako ambapo umempangia nyumba, maana mimi pale napaita ni kwako.
Eh. Eh.
Unaishia nje. Bwana njoo chukue, kuna kiroba cha mchele kwenye gari, si ndio? Unaishia nje. Anatamani hata akuvuta kuweke ndani, lakini hizo moment hazioni kwako. Sio, unanielewa?
Naomba ufuta clip. Naomba, nafikiri nimekupa ushirikiano wa kutosha. Kwa sababu navyoendelea kukaa hapa mimi naendelea kujifedhesha.
Lakini almost sawa, mimi nataka sawa, mimi nataka unijibu swali moja tu ambalo sawa, naomba unijibu swali moja ambalo litakuwa ni faida kwa huyu dada atoke hapa akiwa na jibu, sawa, na hata wale watu ambao pia wanatamani kujua kwamba changamoto ni nini waweze kupata jibu.
Ngoja, mimi naendelea kujifedhesha unajua. Hivi unajua mimi nimepokea simu ngapi za washikaji zangu? Eh?
Mimi naomba tu nikuulize swali, naomba unijibu. Ni kwa nini huyu mwanamke mpaka sasa hivi ndani ya miezi 6 hujawahi kushiriki naye tendo la ndoa?
Babu, nimekuuliza kwenye misingi ya dini ni kosa?
Sio kosa.
Shida ni nini? Anachokitaka mimi nampatia. Yaani huyu anaishi maisha kifahari kabisa. Simaanishi labda magari, majumba. Yaani inamaanisha kwamba namtukuza, anachokitaka nampa. Eti swala la tendo la ndoa ndio liwe kisa mpaka tunakuja tunafedheshana hapa. Mimi na misingi yangu na malengo naye huyu na shida naye. Yaani nataka nimtengeneze mwanamke awe mwanamke fulani hivi, yaani awe kwenye misingi ya dini. Na dini inatufundisha. Siwezi mimi kufanya kitu hiki kama sijafunga naye ndoa. Sasa labda kama amezoea utaratibu huu wa kukutana na mtu kabla hajafunga ndoa, labda kwake anaona kero. Eti anasema mimi eti kuna siku ananiambia amenimiss.
Anasema ni muda mrefu kwenye mahusiano. Sawa. Ulishawahi kuongea naye labda swala la ndoa kwamba bwana mimi nataka nikuoe, mshawahi mipango?
Bwana mimi habari sitaki, naomba futa clip. Inatosha hapo. Naomba futa clip kwa sababu naona masuala yako mimi siyaelewi, naendelea kujifedhesha, naomba futa clip. Futa clip. Babu, naomba futa clip. Kwa sababu gani? Ninavyozidi kuendelea kukaa hapa nakupa ushirikiano wa kujibu maswali ambayo hayaeleweki ya kipuuzi, kwa sababu kwenye misingi ya dini mimi niko sahihi. Wewe unalazimisha nijibu unavyotaka wewe. Sijui haki ya ndoa sio kitu gani? Wewe mimi sitaki kujua hizi habari. Haya mambo tuache sisi, ni undani wetu. Hizi ni siri za ndani. Oya, mpe ushirikiano mwenzio. Babu, nakupa nusu saa tu, nikitoa mguu wangu nje, iklipu ifutwe. Na hata huu uchafu unaorekodiwa hapa. Wewe mwanangu, ngoja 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 ngoja.
Sikia kaka nikwambie.
Isipofutwa hii clip ndani ya nusu saa, kwanza usikanyage kule. Na nisikuone na usinitafute.
Mimi naomba nikujibu kabla, nisikilize.
Na wewe ngoja ngoja ngoja, na wewe nitakufungulia ngoja, nakwambia kabisa kweli mwanangu.
Mimi naomba. Okay, sawa.
Serious. Simoni, nimekuwa mpole, nimekusikiliza, maana yake mimi na busara pia.
Sawa. Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu umeniambia kiume, nimekuelewa. Mwanangu, usipofuta hizi clip na kufungulia mashtaka, haki ya Mungu. Unijui mimi ni nani? Sikujui wewe ni nani.
Sasa mimi nataka nikujibu hapa hapa.
Na kufungulia ngoja, nakufungulia mashtaka mwanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nataka nikujibu hapa hapa.
Nakufungulia mashtaka.
Sawa.
Nakufungulia mashtaka.
Okay, sawa, mimi niko tayari.
Wewe umesikia? Umesikia wewe?
Nisikilize basi.
Futa hii clip.
Sawa.
Futa, nakwambia mpe ushirikiano mwenzio.
Hiyo clip, sawa, hiyo clip ninayo mimi.
Yaani usinitafute kama isipofutwa hiyo.
Unaelewa? Hiyo clip ninayo mimi.
Nakwambia hivi.
Ungetaka tuongee pole pole, ningeifuta, ila kwa vyovyote vile kwa vitisho, sijui unaenda kaka.
Wewe mwanangu. Mimi naambia hivi. Wewe mwanangu nakufungulia mashtaka. Unijui sikujui mwanangu.
Si unanielewa?
Huwezi kufanya ukaingiza maslahi kwenye stori za watu za kipuzi.
Mimi nakwambiaje? Hii video haifutwi.
Na
Si unaelewa? Hii video haifutwi.
usiingize, sikiliza mwanangu. Usiingize hela kupitia maisha ya watu na usiri wa watu.
Sikiliza nikwambie.
Nishakwambia.
Sawa. Ungetaka busara, ungebaki hapa tukaongea ikaisha.
Unijui sikujui. Wewe na mwenzio unamponza.
Kenny, niombe samahani.
Huyu mwenzio unamponza.
Sikia nikwambie, wewe.
Unajua mimi nakubali ndio wewe.
Wewe. Hapa ofisini, si unanielewa? Hapa ofisini. Si unanielewa? Hapo.
Nakwambia futa mwana, nakwambia kweli.
Hebu nisubiri hapo. Subiri, nisubiri.
Haki Mungu nakwambia mwana. Mimi nakwambia.
Tifa. Tifa. Hebu Hebu nisikilize, inuka, naomba nisikilize. Sawa. Inuka basi, naomba tuongee. Tifa, hebu inuka hapo tuongee. Sawa. Umemsikiliza mwanaume wako lakini? Umemsikiliza mume wako?
Nimemsikia.
Umemsikia? Mimi nakuomba kwamba usiwe na pressure. Sawa. Mimi naamini kwamba zile moment tu zimetokea kwa ana hasira. Sawa. Ila naamini kwamba akikaa sawa tutaongea na ataisha.
Lakini Kenny, futa zile video na kuomba tafadhali. Usipofuta mimi narudi wapi? Umemsikia alivyosema mwenyewe.
Nimemsikia, sawa.
Nisirudi, mimi nafikia wapi?
Mimi namtafuta. Yaani mimi sawa, relax.
Zifute, sio kumtafuta, zifute kwa sababu usipozifuta yule kule akiziona ataenda kufunga nyumba, mimi naenda kuingia wapi?
Nyumba hawezi kufunga. Nyumba. Wewe umesema amekupangia nyumba?
Kapanga ndio.
Suna yes pia sana kaa kwake.
Yeye anakaa kwake, anaenda kufunga ataondoka.
Wewe unaenda kapumzike. Mimi kesho asubuhi, sawa? Mimi kesho asubuhi namtafuta mguu wangu mguu, naenda kuongea naye. Si unanielewa?
Kenny, futa hizo video please. Yaani nakuomba kabisa futa ili mimi niwe na amani. Ninapofika kule nakuwa tu nina uhakika kwamba video zishafutwa.
Mimi kusema ukweli kwamba kusema kwamba nitaishusha ile video ni uongo. Si unanielewa?
Mimi ngoja nimfuate.
Nisikilize, nisikilize basi.
Mimi namfuata kwanza.
Da. Jamani, kama mnavyoona kisanga kimekuwa kisanga. Si unanielewa? Ila nawaahidi kwamba Mungu akipenda tena mimi nitamfuatilia yule mwanaume wake, nitaenda nitaongea naye na mambo yataisha. Kila kitu kitakuwa sawa mpaka tujue mwisho wake ni nini, na sitopenda hii ndoa iharibike kwa sababu yangu mimi. Mimi nitaipambania na hii ndoa itakuwa sawa. Umeona jamani, pia wanawake ni waombe, naombeni tuwe wavumilivu. Licha ya kwamba Tifa anajaribu kumtetea, lakini nimegundua kwamba Tifa pia ana makosa. Mwanaume ameongea pointi nyingi. Yeye hajazoea maisha ya kuzini. Alimwambia Tifa kwamba atamuoa, na siku atakapomuoa ndo siku ambayo wataanza kufanya hayo mambo. Umeona? Lakini nyinyi wanawake mnashindwa kuwa wavumilivu. Sio, unanielewa? Yaani kitu kama hicho, mwanamke ameshindwa kuwa mvumilivu. Mimi tu ambacho naweza kuambia kwamba nitalifuatilia na nitajua mwisho wake ni vipi, na nitahakikisha jamaa anamuelewa na pia Tifa mahusiano yake yanarudi kama mwanzo. Sio, unanielewa? Pia nimefuatilia zile comment zenu kama nilivyoomba kwamba nahitaji tushirikiane kwenye comment, na mpaka sasa hivi pia bado tuendelee kushirikiana kwenye comment, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya. Mumenipa mawazo kwamba fanya 1 2 3, nimsikilize mshikaji naye anasemaje. Mliomba pia mumuone mshikaji, ndio maana pia nikamwambia Tifa amvute mshikaji amlete hapa. Mmeomba hicho kitu kwamba mnataka kumuona mshikaji upoje. Mshikaji ndio huyo hapo, nahisi mmemuona, na yeye amesema sababu zake za kwa nini hajafanya hivyo. Hajazoea hayo mambo kufanya kabla ya kuoa. Sio, unaelewa? Na inaweza ikawa ipo haki, ila sijajua je kwa wanaume wa sasa hivi. Labda niwaulize. Hivyo wewe jamaa, wewe unaweza kuwa na mwanamke miezi 6 hujafanya kitu kweli, hujafanya chochote. Na wewe pia mwanamke, imagine unampata mwanaume kwa sasa hivi kama huyu ambaye yeye hawezi kufanya hicho kitu mpaka akuoe. Unaweza ukatoboa, unaweza kutoboa, unaweza ukavumilia kuwa naye bila kufanya chochote mpaka pale atakapokuwa, bila kujalisha kwamba mwamba anakuwa kwa muda gani, ila yeye amekwambia atakuoa tu. Si unanielewa? Kwa mimi nilikuwa naomba tuendelee kuwekea na ushirikiano, endeleeni kunipa ushirikiano mpaka pale mwisho wa tutakapopata jibu la wao wamemaliza vipi. Asanteni sana.
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinani.